Story Santa.
Powered by DP Media.
Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea habari mbalimbali, na leo tena tumekuletea hii ambayo itakugusa moyo kwa namna moja au nyingine. Kiukweli kuna watu wanapitia shida sana. Naomba uwe na mimi mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujua kinachoisibu familia hii.
Yewe, ndifuza ko mwamufasha ariko njye nkagumya ngakomeza, kandi nkaba nifuza ko azakira.
Mara nyingi hatupati muda wa kuwatembelea ndugu na marafiki na jamaa mbalimbali ambao ni wagonjwa, lakini pindi wanapofariki kabisa tunakimbilia kwenye mazishi yao na kuanza kujutia muda wote ambao hatukutumia kuwaonyesha ni kiasi gani tunawapenda. Anaitwa Violet na huyu hapa ni Francine. Hawa watoto wawili ni wa huyu mama ambaye kwa sasa ni mgonjwa sana hadi kufikia hatua ambayo anatamani hata afya aende akapumzike. Anaonekana kama anataka kufa, ingawa hawajui hata kidogo ni wapi ugonjwa huu umetokea. Wao wana matumaini kwamba siku moja atapona. Wakiwa bado wadogo, hawa watoto hawawezi kuvumilia kumwona mama yao akiendelea kupitia maumivu haya makali, na ndio sababu wanalia mara kwa mara na kila siku wanamtafuta mtu wa kumtibu mama yao, lakini wote wawili wamekosa mafanikio. Wote wanaishi hapa pamoja, akiwemo baba, mama na watoto, lakini familia hii ni maskini sana. Baba yao hutoka asubuhi hadi jioni kutafuta kazi, yaani vibarua, ili waweze kupata chakula. Lakini hata hivyo, mara nyingi hushindwa kupata pesa, na wakati baba yao akitoka, watoto wanabaki nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mama yao. Huwa inauma sana wanaposikia mama yao akiendelea kulia huku akiomba msaada. Mambo yote haya yalianza miaka kadhaa iliyopita wakati Violet alipokuwa ni mjamzito. Wakati huo alikuwa mzima kabisa, mwenye afya yake kama mama mwingine yoyote. Ingawa walikuwa masikini, ila walikuwa na furaha, na furaha katika familia yao ilikuwa ikiwasaidia kupunguza mawazo. Lakini hali hii haikudumu kwa muda mrefu. Mama yao alianza kuugua. Maumivu yalianza kuanzia kwenye upande wa kooni na yalikuwa makali sana. Baadaye shingo nayo ikaanza kuvimba na walilazimika kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Hawakuamini au kutarajia kwamba hali ingezidi kuwa mbaya mpaka kufikia hivi. Hospitalini, madaktari walieleza kuwa dawa pekee ya kuponya hali hiyo ni kufanyiwa upasuaji. Familia hii iliuza kila kitu walichokuwa nacho ili kuokoa maisha ya Violet. Haikuwa rahisi hata kidogo, lakini baada ya kuuza mali zao zote waliweza kumpeleka hospitalini. Violet alipofanyiwa upasuaji, shida aliyokuwa nayo iliisha kabisa. Alikuwa sawa na maumivu yote yalitoweka. Maumivu hayo yalikuwa karibu kumfanya apoteze sauti kabisa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia nzima baada ya yeye kufanyiwa upasuaji. Alirudi nyumbani na wote walidhani kwamba hali ile imekwisha na atakuwa kawaida tu, lakini walichokuwa wakifikiria hakikuwa kweli. Violet anasema kwamba baada ya upasuaji madaktari walimwambia kuwa baadhi ya viungo vya mwili wake vilikuwa vimeharibika. Ugonjwa uliporudi tena, safari hii maumivu hayakuwa kooni tena, bali yalihamia ndani ya kichwa. Kwa maneno yake, anasema maumivu mwanzoni yalianza tena yalikuwa kidogo tu, lakini yeye aliyapuuza.
Akaendelea kufanya kazi ili aweze kupata karo ya shule kwa ajili ya watoto wake ambao kwa muda huo hawakuwa shule. Kila siku alikuwa akilima kwenye mashamba ya watu na pia kuwafulia nguo ili aweze kupata hela ya kusaidia familia yake. Lakini mambo yalibadilika ghafla. Maumivu kichwani yakawa makali kupita kiasi na sehemu nyingine za kichwa zikaanza kuvimba. Walimpeleka hospitalini tena, lakini wakati huu hawakuwa na pesa yoyote itakayotosha kwa ajili ya matibabu. Madaktari walimfanyia vipimo ili wajue ni ugonjwa wa aina gani. Baada ya vipimo, madaktari walisema kuwa hawawezi kushughulikia aina hiyo ya ugonjwa. Hivyo ilibidi wampe barua ya rufaa kumpeleka hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya kutibiwa na madaktari bingwa wa magonjwa hayo. Walimpa matumaini kuwa atapona. Lakini baada ya kusikia hayo, Violet alipoteza matumaini kabisa. Safari ya kwenda mjini ilikuwa ni gharama kubwa sana ambayo hawakuweza kuimudu hata kidogo, na hata kama wangefika huko, kulipia gharama za hospitali ilikuwa ni changamoto nyingine.
Gusa nyine ndicara ndaryama, ndavuga ndategereza urupfu.
Violet anasema walirudi nyumbani na kuamua tu kusubiri kifo kimchukue. Mpaka sasa bado yuko hai. Kutokana na kwamba matibabu kwa sasa kwake imekuwa ni ngumu, hawana matumaini kwamba ataishi muda mrefu. Kwa sasa hawezi hata kusimama. Kila wakati analala na kukaa kwenye mkeka kwa sababu anasema akijaribu kuinuka tu anahisi kama kichwa chake kimebeba maji mengi na huwa kinamuuma sana. Francine ni mwanafunzi anayetarajiwa kufanya mtihani wa taifa mwaka huu ili aweze kuingia sekondari. Lakini pamoja na yote hayo, alilazimika kuacha shule ili amhudumie mama yake. Baba yao huwa yuko shambani muda wote kutafuta pesa ya chakula. Kwa hiyo Francine ambaye ana umri wa miaka 10 tu ndiye mzazi na anayehudumia kazi za hapa nyumbani. Familia hii haina hata nyumba ya kwao. Walisaidiwa kuishi kwenye nyumba hii na msamaria mwema tu. Yaani kiufupi waliweza kupewa sehemu hii kwa muda tu, na pia mwenye nyumba yake ana mpango wa kuiuza.
Papa hari icyo yabonye, ubundi yarangiza natwe akaduha, bwacya nanone akagenda.
Francine anasema wakifukuzwa hapo hawajui kabisa pa kwenda. Francine si tu kwamba anamtunza mama yake, bali pia anawatunza wadogo zake ambao hawawezi hata kuoga au hata kula wenyewe, na yeye ndiye anayewahudumia kwa kila kitu. Akiwa na miaka 10 tu anabeba majukumu ya mtu mzima na huku akivaa vazi la umama, kwa sababu kama hatafanya yeye hakuna mwingine wa kufanya. Ingawa anatamani sana kurudi shule, lakini ndio hivyo tena, haiwezekani, na hili ni jambo linalomuumiza sana. Anasema huwa anajitahidi sana kutolia kwa sababu ni mkubwa kuliko wadogo zake, na kama wakimwona analia mambo yatazidi kuwa mabaya. Kile wanachotaka sasa ni kupata msaada wa kumpeleka mama yao hospitali kwa ajili ya matibabu. Anahitaji usafiri wa kwenda mjini pamoja na pesa za kulipia gharama za hospitali. Wanaamini kuwa mama yao akitibiwa maisha yao yote yatabadilika. Wanasema kuwa hawapati chakula mara mbili kwa siku. Baba yao akishindwa kupata pesa, huwa wanashindia mlo mmoja tu kwa siku nzima, na mara nyingine wanalala njaa kabisa. Violet hana hata godoro la kulalia. Anatamani kupata angalau moja ili aweze kupumzika kwa raha. Anasema sasa anaamini kuwa anaishi siku zake za mwisho, na ndiyo maana anaomba msaada.
Francine anasema kwamba siku zote baba yao amekuwa akifanya kazi. Pamoja na baba yao kufanya kazi, riziki nyumbani imekuwa ni ndogo mno, lakini pia wana hofu kubwa ya kumpoteza mama yao. Anasema tiba ya mama yao ndio suluhisho la matatizo yao yote waliokuwa nayo. Asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Stori za Mtaa.
Powered by DP Media.